E bana, kati ya watu ambao walifanikiwa kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea sehemu mbalimbali za uongozi, mojawapo alikuwa ni Chief Godlove kwa upande wa ubunge, na yeye alichukua fomu ya kugombea katika jimbo la Kyela ambalo lipo mkoani Mbeya huko ndani ndani. Yaani unaambiwa Mbeya kuna baridi, lakini ukienda maeneo ya Kyela ni joto kama Dar es Salaam kwa sababu ya ziwa lao. So yeye Chief Godlove alionyesha nia la kuchukua fomu ya kugombea ubunge kule, lakini katika kuchukua kwake nia, yeye hakwenda mwenyewe kuchukua fomu, aliwatuma watu ambao walimchukulia fomu. Sasa leo ilikuwa ndo siku ambayo CCM wanatangaza watu ambao wamepitishwa kwenye kura za maoni, na katika watu ambao Chief Godlove alikuwa anashindana nao walikuwa watu kama wa 5, 6, 7 hivi. Na kwa bahati mbaya bwana Chief Godlove wameamua kumkata wajumbe, wameamua kumkata Chief Godlove. Na watu ambao wamepita katika jimbo lake, wa kwanza anaitwa Ali A Mlagila Jumbe, wa pili anaitwa Baraka Olimboka Mwamengo, na watatu anaitwa Elias Mwakalinga, na mwingine anaitwa Paul Douglas Mwakajumba. Unaambiwa bwana kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Kinanasi hapa, nadhani yeye ni Baraka Olimboka kitu kama hicho. Ya, anaitwa Kinanasi, huambii kitu na watu wananchi wa Kyela. So hicho ndo kilichomfanya mpaka Chief Godlove akatwe, kwa sababu hakupitishwa na wajumbe kwenye kura za maoni kwa upande wa CCM. Na watu wengi wamechukua fomu kwa upande wa CCM kwa sababu wanaamini CCM ndo chama pekee ambacho kinaweza kikakupitisha kirahisi. Sasa kwa bahati mbaya ni kwamba wamekatwa kwenye kura za maoni. Lakini baada ya Chief Godlove kukatwa kwenye kura za maoni hakukaa kimya. Kupitia Instagram account yake aliandika ujumbe mrefu sana kwa ajili ya kile ambacho kilitokea, na huku akiwa amepiga picha ya CCM, amevaa t-shirt ya CCM akiwa na mshikaji ambaye amepiga selfie. Na kwenye huo ujumbe mrefu ambao ameandika Chief Godlove, ameandika kama ifuatavyo. Amesema kwamba mimi nimelelewa na Chama cha Mapinduzi na nimeishi katika katiba na kanuni za CCM tangu na kuwa nasikitika kutochaguliwa kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Kyela, lakini naamini wale waliochaguliwa wanatosha na nitajitokeza kukiombea chama changu CCM. Nitajitokeza kusupport mama yangu Samia Suluhu Hassan. Ninaamini ushindi wa CCM ni ushindi wangu. Nitafanya kampeni za Tanzania nzima kumnadi mama yetu kipenzi. Nitasimama na Tulia Ackson, jimbo lake la Uyole, anasaidia sana watu. Mama alisema atasimama na vijana, na vijana ndio sisi, na vijana tunasimama na mama. Alafu akasema Oktoba tunatiki. Huo ndio ujumbe ambao ametuma Chief Godlove baada ya kukatwa kwenye kura za maoni. Lakini ni wachache ambao wameandika ujumbe baada ya kukatwa, wengine wamevunga, lakini binafsi nikasema ni share na ujumbe wa Chief Godlove ambao ameshare baada ya kukatwa kwenye kura za maoni. Lakini nikasema nipitie na comments za watu ambao wamecomment baada ya Chief Godlove kusema kile ambacho amekiandika baada ya kukatwa kwenye kura za maoni. Na huyu hapa anasema hongera sana brother, umeingia kwenye rekodi baada ya mkeka umekuwa muungwana kukiri kuunga mkono waliopitishwa. Hongera sana, huwezi jua nini kinakuja. Uzuri ni kuwa mama anakujua kaka. So hayo ni baadhi ya maoni ya mtu ambaye anasema uthubutu ni mzuri kwake. So huenda akawa amekatwa kwenye kura za maoni, lakini akawa anatafutiwa sehemu nzuri na mama kwa ajili ya kupumzika, kwa sababu tunaona kuna Shilole naye amechaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum Tabora. So huwezi jua naye labda anaweza akashikwa mkono kwa namna nyingine Chief Godlove. So haya ndo hichi ndio ambacho amekiandika Chief Godlove. Lakini pia drop comment yako hapo niambie unadhani Chief Godlove angepita, angestahili kugombea jimbo la Kyela na kuwa mbunge wa Kyela? Nadhani angefaa zaidi. Nadhani angekuwa ni mmoja kati ya wabunge vijana zaidi kuwahi kutokea kwenye taswira ya siasa Tanzania. Nini maoni yako juu ya hili la Chief Godlove alichokiandika kupitia Instagram account yake? Drop comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Jina langu naitwa Tony. Pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV. Sina la zaidi, nikutakie siku njema. Bye bye.